Sasa Nipashe imeandika Sabaya aliniwekea bastola kichwani na mdomoni, huyu ni shahidi.
Na bwana. Ah, sasa Sabaya bwana na wewe jamani Sabaya. Weka mdomoni.
Jamani.
Hey, tulia.
Ah.
Hivyo
Unaita?
Ah.
Eh?
wewe nani Orest, hivyo vidole umevisanitize?
Tulia.
Hey,
Ah.
Ah, babu anahitaji.
Ah.
tulia.
Ah.
Tulia.
Ah. Yaani unajua hapo huwezi kutamka Sabaya unajua.
Unatamka? Eh?
Hawa watu wana dhambi. Kwa hiyo huyu nini?
Huyu shahidi bwana yeye ni shahidi, mashahidi wanaendelea.
Ni bastola. Ni bastola mdomoni. Bastola. Kwa hiyo hao walifikiri tunda au mboga ya majani.
Sasa sijui. Shahidi wa nane wa Jamhuri Magdalena Malia au Zulfa mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni mke wa Bakari Msangi alikuwa shahidi wa sita katika kesi ya jinai inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34 amekamilisha ushahidi wake kwa kudai Sabaya alimwekea bastola kichwani na mdomoni
Na bwana. Na mtu. Eh. Na mdomoni unajua huwezi kuwekea hivi hapo watu hawezi kukwambia tu panua hivi.
akitishia kumuua.
Ah, wewe sasa umeziba hivi. Lazima kwanza kama mtoto amnyonyesha uje. Wanazo. Hebu sema Sabaya. Sabaya. Sema Sabaya. Unatoa utoi. Unatoa utoi. Unatoa utoi. Unatoa utoi. Unatoa utoi.
Sabaya.
Kurasa za magazeti.